Akiwaaga wajumbe wa bodi hiyo kutokana na chuo hicho kuunganishwa na Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, Mahmoud amesema manufaa hayo yamepelekea kuinua zaidi tasnia ya habari na kuwaomba kuendelea kutoa michango yao kwa maendeleo ya taifa.
Nyinyi mmetusaidia kuikuza nchini na kupata hadhi na heshima. Napenda kusema mimi sana kwamba profession yoyote lazima iwe na hadhi na heshima yake. Wale watu mahiri ambao leo wako katika tasnia hii ya
Kaimu mkuu wa Chuo cha Uandishi wa Habari Zanzibar Bi Ayman Due amesema bodi hiyo imefanya kazi zake kwa kuzingatia zaidi uzalendo na weledi mkubwa, jambo ambalo limesaidia kwa kiasi kuleta maendeleo ya chuo hicho.
Kila dhima ya kuweza kushukuru lililokuwa baraza la chuo chetu, kwani kama inavyojulikana kwamba kwa sasa hivi chuo chetu kimeshakuwa ni moja kati ya idara chini ya Chuo Kikuu cha Taifa cha SUZA. Kuanzia tarehe 18 Juni mwaka huu 2020, basi sheria iliyokuwa ikisimamia chuo chetu cha habari iliweza kubadilishwa kupitia Baraza la Wawakilishi.
Naye mwenyekiti mstaafu wa bodi hiyo Bwana Hamadi Bakari Mshindo ameishukuru serikali kwa kuendelea kuthamini michango ya bodi hiyo na kuahidi kuendeleza mazuri kwa kutoa michango yao pindi wanapohitajika.
Tunakuhakikishia kwa maana yake wakati wowote tutatekeleza shughuli zinazohusiana na taasisi zetu, si yetu, zetu.
Nikiripoti.